We talk about unusual foods. You guys ndio mnajulikana hivyo Dar es Salaam.
Yes.
And when it comes to pastries, I always know everything is by the book. So what's so unusual in your pastry corner ambayo we know you're so good at?
Unusual food, we have ugali cake and we have
Ugali cake.
Yes, ugali cake, and we have avocado pie.
Some among those unusual foods.
Yes, it's very unusual.
Or it's very unusual actually, sijawahi kusikia ugali cake. Ugali, what we know, is a staple food ambayo ni savory.
Yeah.
Sasa finding ugali into the pastries, is it going to be sweet?
Yes, very sweet and very nice, very light. I mean, light when you like others cakes. Yes.
Huu ugali tunaojua.
Yes, ugali, it's maize flour.
Okay, so what's the base of this? What is the base of this cake? Oh my goodness. I wonder.
Okay.
I'm scared, but I'm also excited to know about this ugali cake. So with the ugali cake, tunakuwa na ile original ingredient, which is the maize flour.
Yes.
Okay, what else is in there?
We have butter, unsalted butter. We have milk powder. We have cashew nut powder. Yes, milk, sugar, lemon zest, a little pinch of salt. Yes, and baking powder.
Okay, so these ingredients seems like they are gluten-free.
Yeah.
And many people these days, they are very health conscious. And many people are trying to run away from the gluten for so many reasons. So this pastry or this cake is going to be one of the famous for those who are gluten-free with different purposes, but different needs. And even for those who wish to try something unique. Mi sijui, unga wa ngano wa mahindi ni mzito.
Yes.
Hauko smooth, it's not soft. And then you have cashew powder here. How is the consistency going to be like in the end? Texture yake mwisho, kishapika kishaiva.
Nzuri, like keki nyingine, yani ni kama keki nyingine unavyoziona zinakuwa inakuwa hivyo.
Okay, so with all these ingredients, of course, they're making me very comfortable because I know it's just the perfect recipe for perfect cake. Now, dakika ngapi zitatutosha to bake this cake?
Let's say it's 45 minutes.
45 minutes, and we're good to go.
Yes.
Sawa. Now, where's the mixer? Where, like, are we going to do hand mixing or what's the method?
We use all of them. We use hand mixer, Yes.
Okay, we lose everything. Okay, so with this bandit tin here, so it means it's more like a bandit cake.
It's our tin, yes. Yeah.
Okay, cannot wait to see that. Sawa, what should I help you with?
Okay. The first thing we start with cook ugali. We are cooking ugali first. Then we are Doing egg and sugar and well, let's yes.
Hey girl, tunapika ugali kabisa.
This thing is ugali.
Sawa. So you must know how to make ugali.
Yes.
That's number one.
Yes. Yes. Then we put sugar and eggs in a blender I mean, and we blend it a lot.
Okay.
I mean, 5 minutes or 3 minutes. Yes. Then we put butter, we put cashew nut. Yes. We put dry ingredients. I mean, flour, milk powder, baking powder, lemon zest, and pinch of salt.
Okay. In your ingredients, I've not seen any flavored thing, like artificial flavors, but all I see is some natural and very rich lemon zest.
Yes. Yes.
How is it like? Hauhitaji kabisa mambo ya flavor flavor, si mambo yako.
No, no, I have natural flavors.
Okay.
Like you said, unusual. That's yes.
For sure. Okay. And paper, you get your right ingredients ili uweze kutengeneza kitu ambacho sisi tunatengeneza huku. It is never impossible. All you need to do is make sure that you stick around uweze kupata kila kitu. Tayari tunatengeneza leo ugali cake and tumeshapika, tumesonga ule ugali kama kawaida.
Yes.
Maana hapo ndo nilipochoka keki ya leo, tunasonga ugali kama kawaida with the authentic recipe ya ugali ambayo ni maji na unga bila kuweka chochote. Then now we're moving to the next stage ya kutengeneza sasa hiyo keki yenyewe ya ugali.
Yes.
Again, what are the basic ingredients hapa sasa?
Okay, sasa hivi tunatumia sukari na mayai. Tunatumia blender kwa sababu ya kuwa na kupata kitu kiko soft zaidi. Yani ugali keki unatakiwa uvichanganye vitu vichanganyike vizuri zaidi, yani viwe laini zaidi. Kwa hiyo mimi natumia blender, but unaweza ukatumia hand mixer ile ya umeme ama ukatumia hii ya kwetu local hand mixer. Yes, sio mbaya sana.
You want to test your muscles, how much strong you are.
Okay.
So sugar in there.
Sukari yetu. So tunaweka mayai. Okay. Now tunasaga kwa dakika 3 hivi ama 4. Tunasaga kwa huo muda niliokuambia dakika 3 ama 4 ili sukari yetu iweze kuyeyuka vizuri. Kwa sababu ya ugali cake, sukari ikija kuwa haijayeyuka vizuri wakati wa kuumua keki yako inaweza ikawa ina dense katikati. Yes. Sasa tunaweka butter. It's unsalted butter. Okay.
Kwa hiyo hapa technique inabadilika kidogo. We're used to sugar and butter.
Yes.
Lakini leo tumeanza sugar, eggs and then butter.
Yes.
Okay.
Then tunarudi pale pale dakika 3 ama 4.
Dakika 3 tena.
Yes.
Kwetu kama tunavyoona ta rangi fulani, lakini uko smooth as you can see.
Yes.
So now tunaweka cashew nut powder. Yes.
We have a bit of nut there. This is definitely going to be a very tasty cake for sure. Okay, so some cashew nut.
Okay, tunarudi. Okay, tunarudi tena pale pale dakika 3.
Kwa hiyo hii ni kama unavyo make cake kawaida. Ukisema dakika 3 ni dakika 3.
Ni kama dakika, no, inahitaji kama unaweza ukanani zaidi, unaweza yani haina kwamba umepiga sana, haina shida kwamba ukipiga sana
Haina shida ikinaniliu sana. Inabadilika.
yenyewe ukipiga unapiga then unaendelea. Hata ukipiga muda mrefu, hata ukipiga muda mchache sawa. Na ukipiga muda mrefu kwa hii ni nzuri zaidi kuliko
Fanya haraka haraka.
mchanganyiko wetu. Tunaendelea kuweka vitu kidogo kidogo, inakuwa nini. Sasa tunaweka lemon zest. It's 1 tablespoon. Yes.
So that's where we're looking for the flavors.
Yes.
Tunaongeza utamu wa flavor kwa sababu tayari mayai yana flavor yake, butter na flavor yake, cashew nut na flavor yake.
Yes.
So we are just enhancing more flavors ili ziwe more friendly. Unajua sometimes ukila kitu unataka ukutane na kile kitu ambacho it's a little bit common ili kidogo palates zako zisione kama zinapigwa na kitu kipya kabisa.
Yeah.
Okay?
Then we have a pinch of salt. Hii ni lazima inakuagaga.
That's where the magic happens. Yeah, remember butter yetu ilikuwa unsalted, eh? So you need to have that bit of chumvi ili iweze kubalance the hiyo sukari.
Okay. Okay, then we have a half teaspoon of lemon juice.
Juice, okay.
Yes. Kwa sababu tunaweka maziwa, kwa haiwi nyingi sana.
Okay.
Okay, then we goodness. Okay. Sasa ndio muda wetu wa kuweka ule ugali ambao tulikuwa tunasonga mwanzoni.
Oh, okay.
Yes, maana utakuwa umeshapoa sasa. Let me just this.
Okay. Small amounts. Oh my goodness.
Yeah, unaweka wote.
Hey. Wote kabisa.
Sababu ni mrenda unasaga wote kabisa.
Aha. Kumbuka this is our key ingredient, eh? Kwa hiyo uipendelee pendelee hapo.
Mkongo.
Thick and creamy. Kwa hiyo tukiweka ugali wetu na tunatakiwa tusage but kwa dakika kidogo sana, sio sana.
And unasaga kwa dakika 3 zile zile, lakini kama unaona ni mzito sana, unaweka maziwa ya maji kidogo ili kubakisha mengine utaongezea huku uji unavyozidi kuwa mzito.
3 vile vile? Okay. Okay.
Yes, so naweka maziwa.
All right.
Yes, naweka kidogo maana nimeona kidogo blender yangu ina
Consistency imekuwa thick. Ina struggle.
Yes, kwa hiyo ni hapo. See? Okay, mchanganyiko wetu huu wa kwanza tayari. Sasa tunachanganya vitu vikavu kwa pamoja ili kusudi tuweze, tukiweka huku inakuwa ni kwa pamoja, tusiweke tena kimoja kimoja. Okay, na unaweka ule unga wetu nusu ambao ulikuwa umebaki wakati wa ugali. Yes. Na naweka maziwa ya unga pia ambayo tulisema mwanzo yapo. Okay. Tunaweka na baking powder yetu. Yes. Tuna mix sasa mchanganyiko wetu.
Close up shot this way.
Yes, jamani, jamani, jamani. As you can see, mchanganyiko wetu uko tayari kutumika. Sawa. Naweka pembeni, nachukua bakuli nyingine.
Ndio tunaweka mchanganyiko wetu huu wa maji maji kwenye bakuli, na nafanya hivi kwa sababu blender itakuwa ngumu sana kutumia kuweka unga wote usagike kwenye blender. Okay.
It's a very heavy consistency.
Yeah.
And it looks like kama hautakuwa umebalance vizuri maziwa na nini. But what do you need? Do you need a very heavy consistency or something light?
Light, it's light.
Okay.
Yes. See? Okay, kama tunavyoona mchanganyiko wetu. See? Unaona chenga za ugali zipo. Okay. Sasa tunaanza kuweka mchanganyiko wa vitu vikavu kidogo kidogo. Yeah. Naweka nusu. Tunatumia wesi sasa.
Kwa hiyo hata utakavyokuwa una beat, you need utaki kuichanganya sana kama ambavyo labda ungetumia kwenye blender.
Ndio. Ndio. Okay. Let's see. Ni lazima mchanganyiko wetu wote uishie hapa.
Okay.
Ili kuwa na vipimo kamili.
I have a feeling that this cake is going to be super rich and super delicious.
Yeah. Yeah.
Looking at the combination of ingredients, butter, milk, eggs, cashew powder. So it's super rich and creamy in taste.
Yes.
But one thing is, hakuna kitu ambacho kitakuwa very harsh. Of course, you're looking for that unusual part, which is of course having ugali as our staple, ama our main ingredient in this cake. Kwa hiyo utaweka, you need some more milk.
Now tunamalizia ile maziwa yetu kwa sababu yes.
Okay. Now, when you talk of a bundt cake, people need to expect something. Bundt cake is not the same as other cakes. What's special about the bundt cake?
Usione hii imekuwa nzito sana, ndivyo inavyotakiwa kwa na uzito huu. Hii haiwi kama sponge cake kwamba lazima uwe na kitu smooth sana. Ya, hii inatakiwa upime vipimo vyako ulivyovitumia, ndivyo hivyo hivyo, hutakiwi kuongeza maziwa wala kitu chochote. Hapa mchanganyiko wetu uko tayari kama unavyoona, umechanganyika vizuri kabisa. Hakuna unga, hakuna nini, as you can see. Okay, tumemaliza.
Tin is very special, and people should also know this, that not every cake you can bake it into bundt cake tin. This is a special tin for this special kind of cakes ambazo tunatafuta mwonekano fulani hivi mwisho wa siku. As usual, butter chini and then mengine yanafuata.
Yes.
Icing ni simple sana kutengeneza. What you need to do is ukimaliza hapo right away unapaka.
Yes. Na
And the magic, that's where it happens. It's just as simple as possible.
okay.
So
Now tunakata keki yetu slice.
it's super crunchy on top. You can just feel it. And then that beautiful aroma of, it's just like any other cake. The aromas are absolutely fantastic. There's nothing ambayo itakufanya wewe utake kujua kwamba kulikuwa kumewekwa nini ndani, although sisi, mimi na wewe ambao tumeangalia kipindi mpaka sasa hivi tunajua huko ndani tunakutana na vitu gani.
Okay.
Okay, so just cut some few pieces. Haya, hiyo ndio the famous ugali cake,
Yes. Now tunaweka
ile royal icing.
ice.
So this is the moment of truth that we are always looking forward to. Some more icing. Sorry sana. Okay, so this is the moment of truth. Kidogo tuweze kuona test ya huu ugali kwenye keki. Wow. Hakuna concept ya ugali ambayo naitest hapa. It just feels like one of the crunchiest, tastiest ambayo keki mtu labda hataki kujua ile flakiness inatokana na nini, ndio unaweza ukamwambia kwamba huu ulikuwa ni unga wa ugali ama unga wa mahindi.
Ni ugali. Yes.
Lakini nje ya hapo, it is absolutely a very delicious cake, and I think it was a very genius concept of using lemon in it.
Yes.
Imeleta ile vavavum kidogo plus the royal icing on top.
Yes. Yes. Kama nilivyokuambia wakati tunaanza mwanzoni kwamba sitaki artificial flavors. Hii ndio maana halisi. Kama umeona keki ni ya lemon na unapata flavor zote ndani ya keki na nje ya keki.
And even the cashew nut tunazisikia. I predicted this cake kwamba it will be a very rich cake, super super rich in flavors.
Yes.
That cashew nut tunaisikia, the butter is there, the lemon, you just feel everything looks like everything is balanced.
Yeah.
Ila kwenye ugali you will not feel it. Labda kama wewe ni mtu wa kudadisi dadisi sana, but you will not feel it.
Sana, yeah.
You will definitely enjoy this slice of cake with a really nice cup of coffee. Thank you so much.
Thank you so much.